Screen kubwa kila kona utakayokuwa wewe unaweza ukapata repeat au marudio kuangalia kilichotokea pale kama ulisinzia kidogo. Hivi vitu ni vikubwa sana, lakini ukiwa pale unaweza usione vumbi kwa sababu kutapigwa carpet sehemu zote na light zitakazokuwa pale. Nasema kwamba hii ni transformation haijawahi kutokea nchini Tanzania. Mimi nasema wewe Mtanzania, na kukaribisha siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 7, siku ya Jumamosi, sio siku ya kukosa. Lakini kikubwa mabondia hawa watakaoingia siku hiyo, ambaye tunamfahamu Ibrahim Mafia ni bondia ambaye ametetea ubingwa wa WBC kwa mara ya tatu sasa, na baada ya hii Ibrahim Mafia atakwenda kutetea ubingwa wa WBC International. Maana yake nini? Sasa hivi Ibrahim Mafia ana rate namba 13 bora ya mabondia bora duniani wa WBC. Hichi ni kitu cha uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na Mafia Boxing Promotion. Na ukiangalia hivyo, kama Ibrahim Mafia ataweza kushinda pambano hili la tarehe 26 mwezi wa 7 pale viwanja vya Posta Science, atapata nafasi ya kuchezea ubingwa wa international. Pale tunarudi tena kwa waziri mkuu aliposema anataka kuona mabilionea, mabilionea tutawapata hapa, kwa sababu atakaposhinda hapa atakwenda kucheza ubingwa wa international, baada ya international anakwenda kucheza intercontinental, na Mungu akisaidia atakwenda kucheza ubingwa wa dunia, na hiyo itakuwa ni historia kwa mara ya kwanza bondia wa Tanzania kufika katika viwango hivyo.